Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Dodoma Jiji, semaji la Walimalizeti. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, ambapo inakwenda kuwakutanisha na mnyama Simba Sports Club. Nani kuondoka na alama tatu? Kumbuka kwamba mchezo ni tarehe 14 ya mwezi huu, mwezi wa tatu mwaka 2025. Lakini kubwa zaidi bango linajieleza hapa nyuma ni PMBet, wanakuambia nenda kacheze michezo ya kasino ukiwa na Royal Plus ambayo inapatikana PMBet kwa shilingi 500 ama zaidi unaweza kuondoka na ndinga aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Mimi naitwa Betha, nyuma kamera yuko Amani Ndimbo. Semaji vipi?
Salama kama kawaida.
Shwari? Dodoma unatunyima nini?
Dodoma ni zabibu. Tunawanyima SGR, tunawanyima serikali kwa sababu Dodoma ndio sehemu pekee inakopatikana makao makuu ya nchi, chama na serikali. Yeah, kwa Dodoma tunawanyima vitu zabibu, karanga, waini, hali nzuri ya hewa, yani kule ndo kama ni bahari ya waini, ukija kule unaogelea vizuri.
Na zabibu, karanga. Ndio kwenyewe uko kwenye waini. Sawa sawa.
Yeah.
Unajua Kigogo lakini?
Mianyenyi, Misaa, Mbukenyi, Mbukwa, Mbukwenyi, Mbukwa, Mianyenyi, Misaa, Solo yenyu hivyo hivyo.
Mbukwenyu. Unababaisha. Solo yenyu. Hivyo hivyo unababaisha. Sawa, semaji, mna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba. Kwanza niambie maandalizi kiujumla kwa upande wa wachezaji yakoje?
Tunamshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri, mazuri sana, maandalizi ni makubwa. Tumewasili Dar es Salaam jana na hiyo ni kuonesha ni uhakika kiasi gani tunaitaka hii mechi. Tumekuja Dar es Salaam mapema tuweze kuadapti mazingira ya Dar es Salaam, hali ya hewa ya Dar es Salaam, aina ya kiwanja ambacho tutakwenda kuchezea, tupate nafasi ya kufanyia mazoezi viwanja vya aina hiyo. Kwa hiyo tumekuja full, tumekuja vizuri. Hatuna injury nyingi. Ukiachilia Disan Galiwango ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora. Yes, pamoja na Cletus Eba midfielder yetu kutokea Nigeria. Hawa wawili ndio ambao wanaweza wakawa wako nje kwa muda kutokana na matibabu, lakini tulikuwa tunakosa huduma ya Joash Onyango ambaye naye pia alikuwa ni majeruhi, lakini amerejea kwenye kikosi. Kwa tuko naye Dar es Salaam. Kwa niseme tu kwamba full mkoko uko Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa.
Umekamilika. Sawa, semaji, kwenye michezo yenu mitano ya ligi kuu ya mwisho ambayo mmecheza, michezo mitano mmeshinda michezo miwili, mmetoa sare michezo miwili, lakini pia mmepoteza mchezo mmoja. So far sio takwimu mbaya. Pengine wana Dodoma sasa wategemee alama tatu za uhakika kupatikana ndani ya Dodoma Jiji.
Mimi niseme kwanza kabisa watu wanatakiwa wafahamu kwamba Dodoma Jiji ni miongoni mwa vilabu ambavyo haviihofii kabisa timu yoyote ambayo inashiriki nayo ligi moja.
Ligi moja. Kwa maana hapo unazungumzia Simba sasa.
Timu yoyote ambayo inashiriki nayo ligi moja, kuanzia na Simba ambaye anacheza naye Ijumaa.
Lakini Simba na mnyama.
Sijui umenielewa vizuri. Yaani huwezi kuingia kwenye vita na mtu ambaye unamuogopa. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa tunawaogopa tusingekuja kucheza nao. Kwa tunakuja kucheza nao kwa sababu hatuwaogopi, ila tunawaheshimu.
Semaji, kama umepiga dongo hapo.
Hapana, unajua
Kwani ile iliyopita kuna mtu alikuwa anahofia?
hapana, sisi hatujawahi kumhofia mtu.
Maana Simba inasemekana alikimbia mechi.
Sasa hayo ni mambo yao wao wenyewe, mimi hayanihusu. Hayo ni mambo yao na sitaki niyazungumzie sana kwa sababu sijui kwa nini walifanya hivyo. Inawezekana wana point ya msingi kufanya hivyo, inawezekana hawakuwa na point ya msingi kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ni ya kwao wao, Kulwa na Doto, tunawaacha na mambo yao. Lakini kubwa watu wanatakiwa wafahamu kwamba Dodoma Jiji ni timu ambayo haihofii kabisa Simba, haihofii kabisa Ken Gold, haihofii kabisa Yanga, haihofii kabisa Azam, Pamba. Yani as long as tupo kwenye ligi moja tutaruka nao vizuri, tuna wenyewe wataona show vizuri kabisa.
Vizuri tu. Kwenye ligi mpo nafasi ya 8. Pengine semaji ungetuambia malengo yenu sasa, manake mechi zimesalia chache tu kwenda kumaliza msimu huu 24-25. Malengo ya Dodoma Jiji ni yapi?
Tumesaliwa na michezo 8, michezo mitatu nyumbani, michezo mitano ugenini. Michezo hiyo ni pamoja na mchezo wa Simba. Kwa hiyo miongoni mwa target zetu kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu.
Ndio.
Hiyo ndio target mama. Hata yule ambaye anataka achukue ubingwa, target yake ya kwanza ni kusalia kwenye ligi kuu. Yaani huwezi kuchukua bingwa bila kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni target mama, tusalie kwenye ligi. Lakini target nyingine tuweze kumaliza ligi tukiwa kwenye nafasi 4 za juu.
Zile top 5 zile?
Yes, top 4.
Top 4
Yes, kama sio wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
au 4.
Yes, inawezekana. Kwa hiyo michezo hii 8, mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama za kutosha Kwenye michezo hii yote 8 ambayo imesalia, michezo ya nyumbani na michezo ya ugenini, especially alama kwenye mchezo wa Simba kabisa.
Wa Simba. Hilo ndo kubwa zaidi.
Yani hilo ndilo ambalo liko mbele, kwa tunalizungumzia hilo na inawezekana.
Inawezekana.
Tuliruka nao vizuri sana pale Dodoma mzunguko uliopita, wakapata walichokipata, wakapata alama 3.
Ndio nakumbuka.
Tunakwenda kukutana nao Ijumaa. Tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, mchezo utakuwa ni mzuri, burudani ya kutosha. Tunamuombea kheri mwamuzi wa mchezo huu ambaye atapangwa aamke vizuri siku hiyo, mchezo uwe wa haki, mchezo uwe mzuri, burudani ya kutosha, sheria 17 za soka zizingatiwe. Basi atakaye kuwa amebahatika atapata matokeo. Hatukatai, hakuna timu haifungwi, hakuna timu haipotezi, hakuna timu haishindi, hakuna timu haitoi sare. Kwa tunakwenda kupata alama 3 kwenye mchezo huo.
Aina ya mchezo ambayo mpinzani wenu ambayo ameionyesha jana, tumeangalia maingizo mengi yalikuwa sio ile kikosi cha kwanza cha Fadlu ambacho tumekizoea. Lakini maingizo mengi yamekuwa ni ile ya kutokea sabu, kutokea benchi, wa majeruhi wamepata nafasi jana ya kucheza. Haiwapi pressure yoyote kwamba mnakwenda kukutana na timu ambayo asipokuwepo Zimbwe anasimama na umma?
Hauwezi kupata pressure kwa sababu kama unaangalia mchezo wa jana ndo kabisa hauwezi kupata pressure.
Kwa maana ipi mchezo wa jana? Kwa maana ipi?
Ni mchezo
Kwamba hamjashtushwa na kiwango chake?
si hatujawahi kushtushwa na kiwango cha timu yoyote kimsingi. Yaani ukianza kumshtuka mpinzani wako maana yake unajiandaa kushindwa. Sijui unanielewa vizuri. Yaani unapoingia kwenye bato na mtu yoyote yule, iwe vita, iwe sijui vita ya kiuchumi, iwe kwenye soka, unapoingia kwenye bato wakati unamhofia mpinzani wako, tayari umeshinda. Yaani ni tayari anguko la kwanza. Kwa sisi hatuhofii chochote kutoka kwa yoyote.
Ndio.
Tunakwenda kucheza mpira, dakika 90 zitaamua. Lakini Dodoma Jiji Football Club tumejiandaa kupata matokeo ya alama 3. Na ukisema umwangalie Simba kwa michezo ambayo anacheza, unaweza ukapotea.
Ndio.
Alivyocheza jana sio alivyocheza juzi. Hata Dodoma Jiji ukisema umwangalie alivyocheza na Coast tofauti na alivyocheza na Fountain Gate. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uangalie una nini na namna ya kutumia kile ulichokuwa nacho. Unaweza ukawa na Ronaldo timu moja, ukawa na Messi, ukawa na Neymar, ukawa una Yamal nani Lamine Yamal, sijui umeelewa, ukawa na kina Rodrigo, ukawa na kina Vini Junior, na bado ukakandwa vile vile.
Neymar, Lamine Yamal,
Ukaja ukakandwa na kitimu kidogo tu kama Dodoma Jiji ikakufunga vizuri, ambayo ina wachezaji ambao wana experience nzuri kwenye ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, tunawaheshimu na tutaingia kwa nidhamu kubwa kwenye huo mchezo, lakini bila uoga.
bila uoga.
Yaani bila hatuwaogopi Simba. Yaani hata wakisema saizi hapa tucheze, saizi tunaruka nao.
Mmeshavaa gwanda tayari.
Yaani hatuwaogopi Simba, tunawaheshimu wapinzani wetu.
Mnaruka nao. Sawa sawa.
Yeyote ambaye atakuja tutamheshimu, tutacheza naye kwa nidhamu ya hali ya juu ili mwisho wa siku tuweze kupata matokeo mazuri.
Kiufupi watakavyokuja ndo mtakavyowapokea.
Ngoma itakavyopigwa ndivyo tutakavyocheza.
Ehe. We.
Ng'ombe atakakogeukia ndiko atakakochinjwa.
Ehe.
Ndio iko hivyo.
Iko hivyo.
Yes.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, kama kaniki. Yeah.
Sawa, semaji, umeizungumzia top 4 ya ligi kuu. Nikiangalia msimamo wa ligi ulivyo, ile nafasi ya 3 na ya 4 wameikamata Azam pamoja na Singida. Unadhani ni rahisi kiasi hiko kwenda kutoa wale waliokopo juu? Singida na Azam
Tunawamudu vizuri sana. Ni timu za kawaida. Singida na Azam ni kama sisi tu.
kama Dodoma Jiji.
Ni timu tu za kawaida. Sema tu kuna kitu kinaitwa bahati kwenye football.
Ndio.
Bahati, lakini pia uzoefu pia na vitu vingine kama hivyo, lakini ni timu za average ya kawaida, especially Azam, sijui Singida. Kidogo ukizungumzia Yanga, Simba unasema hawa hizi ni timu kongwe.
Ma legend ya
Hizi ni timu kongwe, wana ukongwe. Sijui umeelewa vizuri, lakini ukija unazungumzia Azam, Singida, Tabora, sijui Ken Gold, tupo kwenye fungu moja wote.
Tabora. Kwa yani Azam, Singida, Ken Gold hapo kwenye kundi moja.
Yaani yoyote anaweza Ken Gold, wote tupo kwenye pot moja. Kwa hiyo hawa hatutishi, tunaweza tukawatoa au tukakaa kwenye nafasi yoyote ya 3 au ya 4 tukakaa hapo na maisha mengine yakaendelea. Na wote tunakutana nao. Yaani nitakutana na Singida nyumbani nitamchapa, nitakutana na Azam kwao nitamtandika vizuri.
Azam unakuwa ugenini.
Oh, ndo nani?
Kuna Faisal pale.
Ndo nani?
Kiungo huyo. Kiungo anayegombaniwa zaidi Tanzania huyo.
Kiungo acha agombaniwe, sisi anacheza peke yake.
Lakini nje pia Tanzania. Hapana.
Anacheza peke yake.
Wako na Sila pale.
Mpira ni timu. Kwa hiyo unaweza wewe ukawa mzuri, wenzao wakaboronga. Si ile pale na Ronaldo, lakini wanakandwa tu vizuri.
Zaka anakusikiliza hapa.
Kwa unaweza ukawa na mchezaji mzuri, unaweza ukawa na mchezaji mzuri, timu yako ikafanya Vibaya. Sijui umeelewa vizuri. Mpira ni mchezo fulani hivi ambao unahitaji nidhamu. Ukiwa na nidhamu nzuri kwenye football unapata matokeo mazuri. Ndio maana nikasema kwamba hatuwahofii Simba, hatuwaogopi Simba, hata Azam hatuwaogopi kabisa, lakini tunawaheshimu wapinzani ambao tunakutana nao kwenye mchezo fulani. Ile nidhamu ndio ambayo inakufanya wewe uweze kupata matokeo mazuri. Of course Azam wana kikosi kizuri, uwekezaji wao ni mzuri, mengine mengi ni porojo, lakini wana kikosi kizuri, lakini ni wa kawaida.
Kwa kawaida hawashtui.
Yani ni wenzetu, tunashiriki ligi moja, ni wenzetu. Yani ukikutana nao unaruka nao tu kama Ken Gold, unaruka nao tu kama Fountain Gate. Bato bato, bahati ikiwa mbaya unapoteza, bahati ikiwa nzuri tuliwatoa jasho pale, Zaka mpaka analala chini na nini, ndio hivyo.
Haya. Unapoteza. Katolewa na Mbeya City.
Yani ni kwenye mpira the way unavyojipanga ndio hivyo. Na wewe inategemea na the way unavyokutana na mpinzani wako. Ukikutana naye vibaya, usiku umeamka vibaya anakuadhibu. Kutana naye siku yeye ameamka vibaya pia
Anaadhibu.
unamwadhibu vizuri. Kwa hiyo football ni mchezo wa makosa tunasema.
La mwisho kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Simba, nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki wa Dodoma Jiji?
Mashabiki wa Dodoma Jiji wanatakiwa wafahamu kama Dodoma Jiji Football Club hatuwaogopi Simba, ila tunawaheshimu. Tunakwenda kucheza nao siku ya Ijumaa. Tunazitaka alama tatu kutoka kwa Simba kuliko kitu kingine chochote, na tumejiandaa kuzichukua alama tatu, na niwahakikishie hakuna kisichowezekana chini ya jua. Tunakwenda kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya Simba siku ya Ijumaa. Waje pale KMC tuje tuwaonyeshe kazi.
Inshallah semaji. Shukrani sana.
Asante sana. Haya.
Naam, huyo ni semaji la Walima Zabibu kutokea kule Dodoma Jiji. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Ijumaa ambapo anakwenda kukabiliana na mnyama Simba Sports Club. Je, Simba atakubali kudondosha alama tatu akiwa nyumbani ama Dodoma Jiji kwenda kupindua meza kibabe mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Bango linajieleza hapa, nenda sasa kasuke mkeka wako kupitia promotion ya Super Sport ambayo inapatikana PMBet. Huko unaweza kushinda gari aina ya Toyota IST ama kuondoka na kitita cha pesa taslim. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz ama kwa mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Amani Ndimbo.